17th, 1903 news.
Katika somo lako la historia au hata fisikia ukiwa sekondari, bila shaka ulifunzwa mengi kuhusu waliovumbua chombo kiitwacho ndege. Na ndege ya kwanza ilikuwa ya kaka wawili Orville na Wilbur wanawe Wright waliopaa mara ya kwanza mwaka wa 1903.
Kwa sure. Eh. Haki ya Mungu.
Na Ijumaa hii katika uwanja wa ndege wa Wilson Nairobi, saa 6 mchana, ndege hii ya kipekee yenye muundo sawa na ile ya Wright Brothers ilitua. Ndege hii aina ya Boeing Stearman biplane iliundwa miaka 71 iliyopita, yaani miaka 40 baada ya ndege ya kina Wright. Rubani wa ndege hii Tracy Curtis ni Mwingereza mwenye umri wa miaka 51 na yuko kwenye safari kipekee kutokea nchini Afrika Kusini akielekea Uingereza bila msaidizi au abiria.
I feel like the Queen of England.
You are. You are representing
I'm not used to all this paparazzi.
Mwaka 1928, rubani ambaye alikuwa mwanamke aliendesha ndege kama hii kutoka nchini Afrika Kusini hadi nchini Uingereza. Tracy sasa hivi anafanya safari hiyo kama makumbusho kwa mwanamke huyo.
Retracing the flight flown by Lady Mary Heath in 1928. So she was the first person to fly this solo in a light aircraft. She's been almost completely forgotten in history, but she was an astonishing woman and an astonishing person. So I think really it's a tribute to her, but my flight is also a celebration of all the pioneering aviators who risked literally their lives and everything to come and trailblaze and establish the early transport routes. They were record breakers, they were amazing individuals.
Alianza safari yake tarehe 2 Novemba mjini Cape Town na inatarajiwa kuwa atafika mjini Goodwood baada ya wiki 7. Tracy anasema kuwa safari hii imekuwa ndoto yake na alipopata wafadhili aliamua kuitimiza.
So fantastic. I feel euphoric when I'm flying out there and serene, you're just above it and yet you're sort of in this epic scenery. And that flight down the Rift Valley now, over Natron, which is pink, the lake itself is as pink as a flamingo. I don't know what the sort of mineral deposits are. And you can smell it, it smells like, it smells fairly putrid, but you feel like you might as well be on the planet Mars. It just looks so out of this world.
Amekuwa akiendesha ndege kwa miaka 30 sasa, lakini anasema ndege hii ndio imempendeza zaidi. Maandalizi yamekuwa kwa mwaka mmoja sasa, hasa ya ndege yenyewe. Ilibidi hii ndege kufanyiwa ukarabati na kuongezewa kamera ambazo hunasa picha akiwa angani.
I didn't have any time to physically prepare. People say, oh, were you training like an Olympic athlete? I haven't gone running or walking for months. I've been so busy with the project. A lot of alcohol, that's what's kept me sane.
Akiwa rubani wa kwanza kufuata nyayo za rubani Mary Heath, anapitia changamoto nyingi hasa kwa sababu ndege hii ni umbo la zamani.
So here in this part of the world, coming up over Lake Victoria, that area has the highest incidence of thunderstorms in the world. So they're huge and they're dangerous, turbulence, heavy rainfall, poor visibility. I'm flying a very basic aeroplane. I have to be visual. I have no instruments in it. So this is really pioneering flying. This is 1920s technology. So that's how I'm flying it. So my worst fear is getting caught in weather, in high terrain. So in that respect, this Rift Valley, Lake Victoria, the Rift Valley around Kenya, these are quite difficult areas too. It's quite difficult to eat in an open cockpit. I have the odd biscuit or the odd protein bar, but I lose things out the back. I had a whole sheet of paper with me with all the frequencies and all the procedure into the airport, and it flew out the back as I tried to get my water bottle. So, I mean, it's hopeless, but that's the trick of flying open cockpit.
Ndege yenyewe ni dogo na humbidi kubeba vitu chache.
I have a large handbag. I do have a lot of product, makeup. I have a hairdryer. The hair is a problem. Everywhere, in a helmet, you get very hot and the hair looks horrific.
Hata hivyo, ombi lake kuu ni kukamilisha safari hiyo na kukutana na jamaa yake.
Relief, I suspect. I think relief to get home. I can't even imagine what it'd be like getting there because the program has been so intense to date. So I just really just take it day by day. But we've been doing long hours, 14-hour days to do all the filming, not just the flying, but the filming as well. So there's going to be Nylon Films are making this Feature documentary film about Mary Heath's flight in 1928 and my flight in 2013, and telling a story of Africa.
Ataelekea jimbo la Laikipia Jumamosi hii kwenye hifadhi ya Lewa kabla ya kuzuru Uganda Jumapili jioni, kisha aelekee Sudan, Misri na Libya, kisha avuke hadi Ulaya. Safari hiyo itamchukua zaidi ya saa 120 na atasimama katika vituo 55. Sababu hasa ni kuwa anapumzika katika vituo mbalimbali na kwamba ndege hii ni tofauti sana na yenye mwendo wa polepole ikilinganishwa na ndege za kisasa zinazofunga safari ndefu. Doreen Katwai, QTV.